Hello people, karibuni tena KenTech Construction ambapo hapa huwa tunazungumzia mambo ya ujenzi. Hiyo ndiyo kawaida yetu hapa kwenye hii platform, na nataka kuwashukuru wote ambao mmeendelea kusimama na mimi, tunasonga vizuri, support naiona na mimi naye kazi nafanya. Leo nataka tumalizie na ile nyumba yetu ya two bedroom ilikuwa Kakamega mahali fulani huko ndani ndani, ambapo nilianza roofing yake juzi na leo imekuwa siku ya tatu, na nilivyowaambia, ukitaka kazi ikuwe rahisi, itembee vizuri, ni kutafuta material ya kuwe on site. Sasa huyu client alitafuta material mbao, na leo nimemaliza framework, sasa tunangoja mabati. God willing, kesho tukiamsha wote salama, tunakuja kuweka mabati. So hii nyumba mimi sitachoka kuonyesha for your own benefit, for your own good, sababu pia unaweza itaka na ikikufurahisha. Hii roofing ni mwenyewe aliichagua na ndio maana nikaiweka hivyo. So kila mtu ako na choice yake ya roofing na kila mtu ako na plan yake ya nyumba yake. So ndio hii hapa. So roofing is done. Sasa imebakia kufunika mabati. Kitambo ilikuwa wanaweka sasa zile thatched houses, kwa wanaweka nyasi. Sasa hapa imebaki ni mabati. It's a good day. Kazi imetembea vizuri, timu imefanya kazi kwa pamoja, so the house now timber framing is over. Tukishamaliza hii hivi, tunaanza nini? Tunaanza sasa kuweka mabati. So ukiangalia the reason why huwa tunanyorosha mbao at times inachukua time ku make sure that corner inakaa very straight from downwards towards the hub, inaenda hivyo inanyoroka. Hii kila kitu iko sawa. Sasa ni kungoja tu mabati. Huyu client hajakuwa na fascia boards kwa saizi, so amepropose tuweke tu mabati, tutaweka fascia board baadaye, which is also acceptable. Kama hauna fascia board saa hizo huwa tunaweka, na pia mafundi wengine huwa wana complain wale wa plaster kwamba fascia board inawazuia kufanya kazi hapa katikati vizuri, so huwa saa zingine tunaacha kama nyumba ni ya chini, but now ikiwa ni ghorofa hatuwezi iacha sababu ile ngazi ya kuiweka itakuwa ni ngumu na huwa inatutatiza. So for a better finishing we usually put on fascia board when we are still doing the framework. Now the framework is done. The first phase of roofing is done. We are now awaiting for the second phase, which will be tomorrow. We shall be putting on the iron sheets. The sheets which are made, they are designed to lie on the purlins whereby they give it a good look, na hizo ndio finishing za kuweka juu. Roofing ni kichwa. Mtu akija anaangalia kichwa. Kwa hivyo ukidisagree na mtu anakuuliza kichwa yako ni mzuri kweli? That's why tunajaribu kichwa ya nyumba ionekane ikiwa mzuri ili whoever comes kitu anaangalia ya kwanza ni ya kichwa. So hii roofing ikiwa na tatizo yoyote ama roofing ya nyumba yoyote ikiwa haiko very set very well, the whole structure has a problem. That's why tuna prefer, tuna consider roofing ikuwe sawa. Hii ukuta hii ya matofali itapigwa plaster, hata hutajua ni matofali, but hii roofing hakuna kitu itapigwa. Roofing ni kama sisi wanaume, a man, makeup za wanaume ni kidogo nowadays, nasikia kuna ndevu, but a man's face huwa haichenjiwi mara nyingi kama ya wasichana. So ukitengeneza roofing ikiwa ugly itabaki kuwa ugly, hakuna vile utairekebisha unless you make an overhaul of the whole structure. That's why we want it to be done at once and dusted for good, sio kuongea kurudisha client kwa soko wakati amemalizana na soko. So the house is done from inside. Pia tutaangalia tuone from inside inasema nini. Naingia kwa mlango as obvious, ukiingia ja kwa lounge as obvious, you see up. Ukiangalia juu sasa hakuna kuona nje, ni mbao zimepangana well laid, ziko vizuri, zimenyoroshwa, kila kitu iko vizuri. Hizi zinaitwa trusses, zimeingiana na rafters na purlins. So hii nyumba sasa tukitaka kuweka ceiling, tunakuja kuanza kufanya framing ya ceiling.
Tunaanzia hapa kwa hii beam ya truss. So ceiling inakaa hapa mwisho wa ukuta ikizunguka hivi. Good thing about these trusses, zinasaidia kusupport roof, ceiling, ukigonga inashikana hapo. Now when the wiring man comes, ule wa kufanya wiring anakuwa na mahali pa kustep penye pako firm, penye haezi anguka. By the way, when you do this job, we consider the safety of everyone. That's why tuna prefer ukitaka kufanya gypsum ceiling, use framing ya brandering ya mbao so that mtu akienda huko juu kunaweza kuwa na repair, mtu anaweza simamia hizo mbao akifanya repair. If you use only those gypsum things which are called channels and studs, they are aluminium made, they are very tiny. Mwanadamu, uzito wa binadamu huwezi kanyaga kwa hiyo kitu, ukikanyaga utabondeka nayo chini. That's why tuna prefer ceiling yote brandering ifanywe na mbao kwa ajili ya safety ya wiring man, plumbing man na repair. After long overdue there is what we call the tear and wear. Tunaweza kukawa na huko kitu huko juu kitu haikushikika vizuri, pipe imetoboka, rodents like rat imefika huko juu, labda imeuma kawaya na sasa inafaa iende ifanyiwe repair. That's why tunasema ukifanya brandering ya gypsum tumia mbao. The timbers are 3 by 2 and 2 by 2. Zikishatengeneza brandering, now tunakuja na hiyo ujuzi yote ya gypsum tunaiwekea. So the house is good as you can see the floor ni remains za timbers zile ambazo tumekata zikabaki, zina serve sasa kama kuni. Client kesho kama tunaweka mabati, kama anataka kupika chai anapika na hizi kuni. Tunaambiana kwaheri, tunaachana, anaendelea na phase yake, phase 3 ya permanent house ambayo huwa ni fittings za mlango na madirisha na plaster, ambapo hapo now the house is changing, the house is changing. Nyumba sasa ina graduate kwa lugha. The house now is transforming from Kiswahili to English, sababu inaanza kufanya vitu za kizungu. Now it comes to finishing, inataka paint, hivyo inaanza kuwa na mambo tofauti madogo lakini makubwa kwa upande wa mfuko. So another good thing we have to tell you about building. Building ni mzuri, kuwa na boma na nyumba ni mzuri, but for your info, lazima uwe na pesa ndio ujenge, uwe na nyumba, uwe na boma. So do the budgeting, let the fundi advise you, have a quotation, get the budget. Mwenyewe uangalie ile financial uwezo wako, uone ni wapi utafikia and start the project. You have to split the project in three eyes. If it is a permanent house, you start with the walling as usually and foundation. Step two becomes the roofing, and the third phase now you focus on finishing and installing the wiring, the plumbing and the ceiling issues. Those comes third. So wewe jipange na pesa, nyumba nayo utaipata na itakuwa sawa. With KenTech everything inawezekana. So thank you all. Continue subscribing and watching as I give you more and more updates of our project. Thank you.